Ndio.
Mwanangu. Yaani mwanangu, yani tofali ujue zimenionyesha hivi.
Ah, ndugu yangu mwili wote hapo unaniuma yani.
Yaani hapa mimi nikitoka hapa mwanangu hapa uongo, yaani uongo hapa nitapiga tu. Mimi bosi akija hapa nitakupa hela manake. Yaani nilienda geto kuoga hivi.
Kwa mshikaji mwenyewe nakumbuka ameondoka siku mbili tatu amerudi sasa hivi anakuja kutuacha kazi hapa ndugu yangu.
Ndio, yaani uje mimi kitaka nikwambie. Na umeingia mule mule kwenye target zangu. Huyu mshikaji ana kitu gani? Kwa sababu kipindi kile kabla hata hajaondoka, sawa, alikuwa tu yupo fresh, yani kawaida tu, lakini amerudi mwanangu, washikaji sisi ndo anatuagiza.
Hao ndugu yangu anaua, wasio ni matajiri wengi kibao anaua. Haiwezekani siku mbili tatu sisi tumekaa mtaani hapa zaidi ya miaka 20 hapa tuko hapa. Hata 10,000 mbovu.
Sema kweli, kweli.
Yaani ndugu yangu siku mbili tatu onekana yeye narudi hapa atakaje gorofa hapa kiuongo.
Hilo sahihi mwanangu. Hilo sahihi. Yaani hapo umeongea point. Yaani hapo umeongea point kwa sababu yule mshikaji mwenyewe kuna mdogo wake amefariki.
Eh?
Mdogo wake alikufa kwa ajali, sijui pikipiki, sijui ilikuwaje kwaje. Sema mdogo wake alikuwa hakai mtaa, yaani hapa mtaani hapa alikuwa hakai.
Mimi si nimekwambia ni mashikaji wengine hawa.
Yaani kwa inavyosemekana yule mwanangu ule
Wewe haiwezekani wewe mtu mdogo kama vile ila sasa hivi anamiliki uwanja eneo lote.
eti mwanangu uwanja upo center kabisa. Si umemdalalia wenyewe eti milioni 6, milioni 6 hajaombelezea. Mimi mwanangu sita kama ndo nina hela kweli naombelezea mpaka 4.
Hajaombeleza kitu chochote. Nikwambia nini?
Lakini muuni yule sita keshi hiyo hapo. Oya, nataka wanangu mnitofali matofali matofali angalia tu. Sema baridi tu. Achana naye.
Kama fresh matofali yaani mgongo wote wote huku unauma.
Mwanangu yani hapa mimi sikufichi. Hapa ngoja aje. Sema akija, mimi nataka nimtesti.
Sasa umwambia nini?
Nimtikise kidogo. Hapa tulimelime. Ikiwezekana huyu bwana tujifanye tunakujenga.
Hata kujenga si tunajenga hapa.
Tunajipanga.
Yaani hapa kila kitu cha kwetu.
Tukimwekea
Sasa yaani amejichanganya safari ameingia kwenye mikono ya wauni.
mwanangu, yani huyo mpaka kujenga.
Hapa tunapiga hela mpaka tujenge na sisi.
Yaani huyu kama hela zake ndo ameipata wapi huko sijui wapi sijui kaua kafanyaje, hata atajijua mwenyewe.
Na nyumba kuja kuishi hapa. Na nyumba yangu kila kitu. Tunatumia wote hela hizi. Mimi mpaka nijenge hapa. Hapa tunawaambia kote tunalima lima nini?
Tunalima fresh, tunapiga msingi.
Msingi hapa tunachimba wenyewe, tunajenga wenyewe.
Maana yake yule tumeshamweka akilini yule, maana yake muda wote msinibwage wanangu nipate geto.
Hapo alivyo sasa sio mtu wa kuongea sana. Kwambia bosi ni gesi mzuri toa.
Hiyo. Si unakumbuka asubuhi pale buta bwana hili limepancha shilingi ngapi?
Ambelezea nini? Yule mzungu.
5,000, pancha 5,000.
5,000. Hapa hiyo si buku mbili, yaani buku letu tumekula.
Ametuma. Sawa. Tukaenda kuchukua maandazi pale uhakika nini, yani fresh.
Ah, yaani mchana umepita au?
Yaani hapa akija mwanangu. Mimi ngoja tunamseti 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 mpaka akae kwenye level. Unaelewa? Akikaa kwenye level huyu mwanangu maisha ya hapa.
Ah, wewe tulia.
Yeye kama ameua atajua mwenyewe huko.
Wewe ushajichanganya.
Sisi tufanye mpango na sisi wenyewe tupate chochote kitu.
Mambo zetu.
Unajua zile.
Ya.
Yaani uko kidoni yani manake
Ila mwanangu msingi ana hela.
yaani mimi advertise pale kwenye
Ona ule mbunda ule mudole tumwambia hapa 70,000 tu. Ametoa kama 600,000 hivi.
ndio hapo na sifa hao.
Hapo na sifa hatua zote mwanangu kwa chochote.
Watu zote sasa 50,000 si bora kipendo nenda chooni nini unaziweka huku kirudi ya shilingi ngapi unaitoa, lakini sifa nyingine hizo, lakini baridi atajua mwenyewe.
Eti chooni natoa. Ah, hamna noma.
Yaani hapa kikubwa sisi si akija tujifanye kama watu. Tena tulipompangia pangia hivi ndio atasema yes.
Mwambie nini? Nasema yes hapa.
Yaani hapa unyama ni mwingi. Kwa hiyo akinini akizubaa kidogo tu sisi tunamweka kwenye reli, tukimweka kwenye reli, huyo mwanangu sasa hapa tunatoboa maisha.
Ah, wewe tulia. Mimi nasema mimi kutoka hapa na chumba changu kimoja.
Tunapata zako chumba, uwanja, kila kitu.
Tulia.
Ndani boss. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Mwanangu.
Yaani hapa akija sisi tusimbwe.
Tulia.
Vipi kama mkubwa?
Ili
Kama kaa.
Da gudi kabisa.
vipi?
Fresh harakati vipi mwanangu?
Fresh.
Da unyama kabisa.
Au sio?
Kama unavyoona.
Bwana naona ile
Yaani
kweli.
Nimeona kazi imefanyika.
kazi imeisha, kazi imeisha.
Kama hizo hapo ipo gudi kabisa.
Kweli.
Shamaliza kwani hadi saa 4 usiku tunakusubiria wewe tu.
Tulikuwa tumemaliza yani. Yaani wewe unaona mpaka tumeenda tumefutia nini?
Nguvu kazi.
Yeah.
Kwa kusikiza itabidi.
Oh, hapo halmashauri wanaanza vichaka hivi tunaviona hivi.
Itabidi tulime asije akatukwaza.
Hawachelewi ya notice hawa. Hapo ndugu yangu hapa tu. Yaani tulime hapa mpaka siku sasa kazi yako.
Tulime nini? Hapo fresh kabisa.
Okay.
Au unasemaje?
Umo umo.
Hiyo na wazo nzuri kwa sababu mwenyewe nilikuwa katika huo mpango. Kwa hiyo sasa hapo kuna kiasi cha pesa fulani nikisubiria. Kishakamilika tu hiyo kazi nitaifanya.
Hapo kiasi kidogo hata laki si unalima hapo.
Yaani hapo gudi visiki vyote tunatoa.
Hapo hata laki si unalima visiki vyote hapo tunasafisha.
Yaani hapa mpaka kuliko poli la mzee Juma ile hapa pana sasa.
Hapo
Kuna kiwanja cha mzee Juma kile.
yaani hapa patakuwa na kiwanja kama kiwanja cha mpira, hapo tunalima tunatibua popote hapa unapanda.
Poli linatoka kabisa. Vijana
Jana hiyo laki mwanangu sio nyingi, pana ukubwa gani au kulima laki?
Hamna, kwa tumekufanyia tu.
Sasa unajua tena
Alama kina Juma kina nani wote walipiga laki mbili laki mbili. Wewe mwanetu bado unamwambia laki.
hela kubwa hapa. Ukikutana na nyoka nini ndio akujitibia hiyo hiyo, si unajua?
Sawa.
Basi sio kesi, sio kesi.
Tufanyie mpango.
Sisi ni vijana. Kwa hiyo haina noma. Kwa hiyo kwanza hiyo ishi ikikaa fresh, hiyo
Ah.
Fanya mpango.
laki itawa keshi.
Hiyo inaisha hiyo.
Fanya kazi, maisha yataendelea kama kawaida.
Takaa vizuri.
Na tutazidi kufanya kazi, maana hii hapa kama mwanzo, lakini tutazidi kufanya kazi zaidi na zaidi.
Ah. Sisi na sisi tunakuwa wetu kuangusha. Ya.
Haina noma.
Napiga kazi mjomba.
Sema nini vijana? Jana kuna pisi moja nilimuona
Kwetu hapa.
mtaani hapa, anasema anakaa hiyo mtaa hii hapa, sio mbali na hapa,
Yaani hapa.
sio hapa hapo chini hapo anakaa hapa katika hiyo. Sasa jana nikajaribu kupiga naye story, akaniambia hana mtu. Unaona? Kwa hiyo jana hiyo hiyo mwanangu nikamwita Rozi. Jana mimi nimekaa
Yaani jana na jana akaja roji.
Jana.
naye.
Mwanangu ana nyota. Huo ukanae vizuri huo.
We, kama mimi na mwana mfukuzia mwezi mzima hata kushika mkono sijawahi.
Sema nini?
Mwezi. Mimi nasugua mwanangu, sabuni zinaisha.
Sema nini? Sema nini? Yule demu mimi ni mwelewa.
Ya.
Kama anasema hana mtu, naweza nikamchukua moja kwa moja kama hatusumbua, kwa sababu hao wanawake bana sometimes wanazingua.
Mwali wewe pia hakuna mwali sio mjua hapa. Huyu yupi huyo?
Yupi huyo? Tuambie hapo bosi yupi?
Anaitwa nani? Huyo chapu tunapeleka mahali unaoa siku mbili.
Sielewi kama hilo jina, sielewi kama jina ambalo amenitajia ni la uhalisia au la, lakini hebu asubiri nionyeshe picha yake, kwa sababu nilimpiga picha matu sometimes hata ngali wino.
Vipi? Loji nini hiyo? Usi demu wako mimi nakuja.
Ah ah.
Mimi afu kabisa picha ya guest mwanangu unajua hapo kazi nguo najua.
Sasa mwanangu tulia, sasa mwanangu tulia. Mwanangu tulia.
Unajua mwanangu hata kama una hela zangu mimi
Sasa ah, sasa mwanangu
Ah, sawa sawa.
wewe kukwambia yule kama mimi natoka naye.
shemeji kabisa huyo.
Sasa ndio wewe nani wakati unakuja kutuambia hapa?
Mimi mimi ni
Sasa mwanangu
Kongo nikamwelekeza hii issue.
wewe wanawake mimi tunawajua.
Ananiambia kwamba yeye hana mtu.
Ah, tulia mwanangu.
Mimi bwana hapa hakuna bwana, hapa hakuna. Hapa hakuna hapa.
Tulia, tulia mwanangu.
Mimi sitaki.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu, mwanangu.
Gani wewe ngoja kwanza. Gani?